Wa Mungu, karibu sana kwenye darasa letu la chuo cha Biblia. Mimi ninayekuletea masomo ya chuo cha Biblia ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Fredrick Simon, nikiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Tumekuwa tukiendelea na mtiririko wetu wa kujifunza kitabu cha Danieli, na leo naendelea sasa, nafikia sura ya 9. Kipindi tulichomaliza tuliangalia sura ya 8 na leo tuna sura ya 9. Sura ya 9 tunaangalia kuhusu majuma 70 ya Danieli. Majuma 70 ya Danieli. Na ninapokuletea somo hili nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kucomment, unaweza kushare, tumie mwingine. Lakini kumbuka, unapobonyeza hicho kitufe chekundu, bonyeza na hicho kikengele pia, ili kila tunaporusha masomo iwe ni rahisi sana kupata masomo. Na baada ya somo hili utaona somo langu lingine linajitokeza. Hebu angalia, kuna hekima nyingi sana za neno la Mungu utazipata humo. Katika sura ya 9 nimesema tunaangalia kuhusu majuma 70 ya Danieli. Na Biblia inatuonyesha hivi katika sura ile ya 9, nikisoma mstari ule wa 25, mstari ule wa 25, labda nianzie mstari wa 24 niende hadi 27, alafu ndipo nifafanue. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako. Yaani huu muda wa majuma 70 unawalenga wa Israeli. Unaona, Danieli anafunuliwa haya baada ya kuwa amefunga kwa majuma matatu. Majuma matatu. Majibu yalichelewa kumfikia kwa sababu mkuu wa Uajemi alizuia, lakini Mungu alikuwa amependa kuyaachilia. Sasa kipindi anaendelea kusubiri, akapata maono haya kwamba wewe Danieli, haya majuma 70 yameamriwa kwa ajili ya watu wako ambao ni wa Israeli au Wayahudi, na juu ya mji wako mtakatifu, yani Yerusalemu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Mstari wa 24 anasema, basi ujue na ufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7. Majuma 7. Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam katika nyakati za taabu. Mstari wa 26 anasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Masihi anayezungumzwa hapa ni Yesu Kristo. Atakufa mwishoni mwa majuma 69. Sasa yale 7 na kisha majuma 62, jumla 69. Masihi anakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja atauangamiza mji. Mkuu atakayekuja maana yake ni askari wa Kirumi ambaye alitabiriwa atatokea na kuangamiza Wayahudi ndani ya siku moja, sikukuu ya Pasaka, mwezi Nisani. Jemedari wa Kirumi aliyeitwa Tito alivamia na kuua zaidi ya watu milioni 1 kwa siku moja, kitu kilichosababisha Waisraeli watawanyike sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo huyu anayetabiriwa kwamba mkuu atakayekuja maana yake ni huyu Tito ambaye alikuwa jemedari wa Kirumi. Na Biblia inasema, na patakatifu na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwepo ukiwa umekwisha kusudiwa. 27, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Tumeanza majuma 7, alafu 62, alafu juma moja. Kwa maana nyingine, Majuma haya 70 yanagawanywa katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ni majuma 7, sehemu ya pili ni majuma 62 na sehemu ya tatu ni juma moja. Alafu anasema na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake itasimama chukizo la uharibifu. Kwa hiyo hata ukomo, na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Ili chukizo la uharibifu linalosemwa hapa ni tofauti na chukizo la uharibifu lililofanywa na yule Antioko Epifania aliyetawala baada ya Seleukia wa Syria. Kwa hiyo tunaona, tuangalie sasa haya majuma, migawanyo ya haya majuma 70. Sehemu ya kwanza, kitu cha kwanza napenda ufahamu, kiunabii juma moja linamaanisha miaka 7. Juma moja ni miaka 7. Kwa hiyo ukichukua majuma 70 inamaanisha ni 70 mara 7, unapata miaka mingapi? Unapata ni miaka 490. Miaka 490 ndio miaka utakayopata. Ukisikia majuma 70 ina maana ni matukio. Ina maana ni matukio ya miaka 470. Nayo imegawanywa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni majuma 7 ambayo tumeona katika ule mstari wa 25 ya kwamba majuma 7 haya itakuwa ni kwa ajili ya kujenga upya Yerusalemu na kulijenga tena hekalu la Bwana lililobomolewa katika yale mateka ya tatu ya Nebukadreza tulioshajifunza huko nyuma. Ili hekalu litajengwa. Kwa hiyo kuanzia pale ambapo Wayahudi waliruhusiwa kurudi Yerusalemu na wakaongozwa, tangazo lilitolewa na Koreshi. Ukisoma kitabu cha Ezra sura ya 2, Koreshi ndiye aliyetoa tangazo kwamba Waisraeli, ondokeni, rudini kwenu, mkamjengee Mungu nyumba. Akawapa na zawadi na kila kitu walichohitaji. Bado Wayahudi wengi walikataa kuondoka utumwani Babeli, walipenda kubaki kwa sababu wengi walikuwa wameshajijenga kimaisha. Kwa hiyo waliofanikiwa kuondoka walikuwa kama watu 50,000 peke yake, na wakaongozwa na huyu Zerubabeli na Yoshua, na wakatumia majuma haya 7. Majuma haya 7 ni sawasawa na miaka 49 kwa ajili ya kuujenga tena mji. Unajua mji ulikuwa umeharibiwa vibaya sana. Wakati wa kina Yeremia waliokuwa wamebaki Yerusalemu tayari wamekufa. Ndipo kina Zerubabeli wanaingia, wanaanza kujenga tena hekalu ambalo lilichomwa moto. Wanaanza kujenga tena mahandaki, wanaboresha nyumba tena zilizokuwepo pale, wanafanya mambo mazuri kutengeneza mji mpaka kubadilika ukae vizuri katika viwango vinavyotakiwa. Ilitimia miaka 49 ambayo ni sawasawa na majuma 7. Na hii ilikuwa ni kuanzia mwaka wa 445 kabla ya Kristo ndipo waliporuhusiwa waanze kurudi. Kuanzia mwaka huo mpaka mwaka wa 396 kabla ya Kristo. Nimekuambia miaka ilikuwa inarudi nyuma. Ukipiga hesabu 445 kwa 396 utakuta ni miaka 49 ilitimia. Hilo ni kundi la kwanza, majuma 7, yani miaka 49 ya kutengeneza mji, kujenga tena hekalu lililobomolewa. Kisha inakuja majuma 62 baada ya kukamilisha mambo yote ya ujenzi. Ilichukua miaka 62 mpaka Masihi kukatiliwa mbali, yani Yesu Kristo kufa. Yani hapa tunachukulia sasa kuanzia mwaka ule wa 396 kabla ya Kristo mpaka mwaka aliyokufa Yesu, lazima yawe yametimia majuma 62. Na ili ujue sasa haya majuma 62 ni miaka mingapi, Unachukua 62 mara 7 unapata jumla ya miaka iliyopita kuanzia walipomaliza kujenga hekalu na kujenga mji wa Yerusalemu mpaka Yesu kufa. Hapo unapata ni miaka 434. Miaka hii 434 maana yake ni kuanzia ule mwaka wa 396 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 38 baada ya Kristo. Kwa hiyo unachukua tu 496 jumlisha 38 utapata hesabu. Mwaka ule wa 38 kwenye mwezi Nisani, ilikuwa mwezi wa 4, tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka ule wa 38 ndipo Yesu alipoingia Yerusalemu amepanda punda na watu wanatandika matawi na nguo, wanasema Hosana mwana wa Daudi. Na mwaka huo huo akawa amekufa, kipindi hicho hicho akawa ameualiwa msalabani. Kwa hiyo ilipita miaka 434. Hicho ni kipindi cha, ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, kumbuka Biblia inasema mambo haya yanawahusu Wayahudi. Baada ya Yesu kufa msalabani, Yesu hahusiki na Wayahudi peke yao. Yesu ni kwa ajili ya dunia yote, dunia nzima, kwa Wayahudi na wasiokuwa Wayahudi, Wayahudi, Wayunani, wote wanafaa na wanastahili machoni pa Yesu. Kwa hiyo kipindi hiki tulicho nacho tangu kufa kwa Yesu mpaka kufikia sasa ninavyofundisha ni kipindi cha kanisa. Kipindi cha kanisa maana yake haihusiani na Wayahudi peke yao. Kumbuka majuma 7 na majuma 62 ni majuma 69, bado juma moja. Hili juma moja ambalo ni sawa na miaka 7 ndio kipindi tunachoita kipindi cha dhiki kuu. Hii kipindi cha dhiki kuu ni kipindi kitakachotokea baada sasa ya kanisa kuwa limenyakuliwa kupelekwa mawinguni. Kipindi hiki cha dhiki kuu ndipo atakapofunuliwa mpinga Kristo na nabii wa uongo na ubaya mbalimbali utakuwa unatokea. Lakini nakusisitizia, lazima kanisa liwe limekwisha kuondoka. Kuna watu wengi wanasema kwamba kanisa litapita kwenye kipindi cha dhiki. Sijui anasoma Biblia gani. Tunapitia dhiki kidogo, dhiki nyepesi, lakini sio dhiki hii iliyokuu. Biblia inaniambia hivi katika waraka wa pili wa Paulo kwa Wathesalonike sura ya 2, tuanzie ule mstari wa pili, tuanzie mstari wa 3 niende hadi wa 4. Biblia inasema mtu awaye yote siwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji hii siku ya mpinga Kristo, haiji usipokuja, haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, yani haiji mpaka uje kwanza ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Huyu anayetajwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ni yule ambaye anaitwa ni mpinga Kristo. Mstari wa 4 anasema yule mpingamizi ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Unaona maneno haya? Kwa hiyo ninachopenda ni kuonyesha hapa ya kwamba lazima atakuja kuinuka yule anayeitwa mpingamizi, mwana wa uharibifu. Atakapokuja lazima kanisa liwe limekwisha kuondolewa. Lazima kanisa liwe limekwisha kuondolewa, ndipo adhihirishwe yule anayeitwa mpingamizi. Jina lingine anaitwa asi. Shetani ana majina, huyo mpinga Kristo ana majina mengi, ana majina mengi.
Anaitwa asi, mpinga Kristo, mnyama na kadhalika na kadhalika. Lazima awe ameondoka, kanisa liwe limeondoka, ndipo aweze kudhihirishwa. Mimi nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba sisi ambao tumeokoka hatutapita kwenye dhiki ile kuu, hatutapitia, hapana. Sisi dhiki yetu Biblia inatuambia ni nyepesi, tena inatufanyia mambo matukufu. Hapa ni Wakorinto, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 17 anasema, maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi. Mtu asikuambie tutapitia kwenye dhiki kuu. Sisi dhiki yetu ni nyepesi. Ukilala njaa, hiyo ni dhiki nyepesi. Ukifukuzwa na mume wako kwa sababu umeokoka, hiyo ni dhiki nyepesi. Ukiona unaugua, unaombewa uponi, hiyo bado ni dhiki nyepesi. Mungu anaruhusu wakati mwingine tupitie katika dhiki nyepesi ili tumkaribie zaidi, lakini dhiki kuu itatokea baada ya kanisa kuwa limekwisha kuondolewa. Watumishi wa Mungu, jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana lisifiwe. Basi nimalizie hapa kwa leo. Somo langu ambalo nimependa kulizungumzia ni kuhusu haya majuma 70 ya Daniel. Nimependa nikuonyeshe mambo haya machache, nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Amen, amen. Shalom. Ni mtumishi mwenzio Fredrick Simon hapa Dar es Salaam. Nina vitabu vingi ninavyoviuza. Ukitaka nakala ya kitabu changu chochote, basi uniambie nikutumie orodha ya vitabu. Lakini pia namba yangu ya WhatsApp ni alama ya kujumlisha 255 629 891 808. Mungu akubariki, neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.